Crazy Rocket now available on PMBet.
Yanga na Last Boni wanapika nongwa.
Ungejua tunachokiandika hapa.
Ungejua Tunachokiandika hapa.
Andika nini Godi?
Kaka.
Godi yuko hapo na mtu fulani wa kutisha vibaya mno. Na alafu alipokuwa anaandika na mimi tena nikajikuta ninachokiandika. I say Yanga she. Kwani tuna sisi na wao lini kaka?
Hapa sasa hivi bwana TFF ana roho mbaya.
Nasikia wamevunja tena.
Hakuna tena mechi za ngao ya jamii za kuzungukana zungukana za kukimbiana tournament sijui nini.
Hakuna tournament tena.
Sasa hivi mechi moja tu.
Bwana, leo mmeshinda mabao matatu, mna siku 10 tu za mazoezi. Bado mna mwezi mzima tena paka kwenda kukutana na Simba kwenye ngao ya jamii.
Na hapo no Mzize, no Jobu, no Baka, no Mudathiri.
No Mzize, no Jobu, no Baka, no Mudathiri.
Kama nusu ya kikosi
No Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior.
No Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe.
Kwa kama nusu ya kikosi
Yani hapo tumekuja tu kama vocation.
Sasa wewe Vitinha
Hii leo ni kama vocation.
Vocation fulani.
Hii ni kama vocation.
Vocation.
Mwelewa Tanzania jamani, leo huku tumekuja vocation.
Vocation.
Kwa ule Andeboyeli alichokifanya hata msiogope sana.
Vocation ndo mnarudi na kombe.
Ile ni vocation.
Bado hajaanza kufanya mazoezi, bado hajawa fiti akakogea nyama akakuwa Pacome alichokifanya katoka kula bata. Bado Pacome hamjamuona.
Bwana makamu wa rais anasema kwa booster, kwa kile anachokiona mazoezini leo anaona hata robo ya booster haijafunguliwa.
Shekhe,
Makamu wa rais amesema hivyo Arafat.
Mimi kwangu nilivyomwangalia Mohamed Doumbia,
Mohamed Doumbia what
bado hajakuonyesha kile ambacho Watanzania wanakitegemea. Bado kuna kitu anacho Mohamed Doumbia.
Wewe Doumbia
Yaani leo tumekuja vocation.
Ecua, yani Ecua pale bado hajaamua kufungua spring kwenye miguu yake.
Leo.
Sasa wewe kila mtu anamsifia Ecua. Yule sio Ecua tunayemjua sisi wa KMC. Hapa amecheza kulingana na level ya mpinzani, mpinzani ya kuleta maneno mengi. Tunavyosema msimu huu tunavyogawa kipigo kulingana na nyodo za mpinzani. Huyu alikuwa ametualika, ametusafirisha, ametuleta kwenye dimba zuri kama goli unaona uwanja sio?
Uwanja hatari kaka. Uwanja hatari.
Baba.
Uwanja hatari, uwanja ni mzuri.
Uwanja ni mzuri kweli.
Ustaarabu ni mkubwa, uingiaji, yani tiketi yako inakuonyesha kwamba wewe geti lako J, wewe geti lako D, wewe geti lako A. Wenyewe wanajiongoza.
Bwana, kumekuwa kuna hofu hasa baada ya kuondoka kwa tetezi za kuondoka kwa Mzize. Lakini Andy Boyeli leo striker tumeona alivyoanza na alichokifanya. Vipi, mbona unacheka Godi, mbona unacheka?
Tetesi?
Yaani mimi ninachocheka. Sawa. Katika vitu ambavyo Watanzania hawajifunzi. Sio Watanzania nitawaonea. Katika vitu ambavyo makolo huwa hawajifunzi madunduka. Ni namna ambavyo Yanga akiondoa mtu anavoleta mtu. Yaani hicho tu.
Hawapati somo.
Yaani kama angalia kwa mfano msemaji wa Simba, mashabiki wa Simba, mainfluencer wa Simba, mtaani kote kwa wanahangaika, wanapiga kelele Mzize aondoke.
Mzize.
Yaani kama wajifunzi kwamba Yanga ashaondokaga Mayele, Yanga ashaondoka Azizi, na wanafungwa tu kila siku na wanapigwa mpira mwingi. Haya. Andre Boyeli yule pale anaondoka Mzize, Andre Boyeli ndio yule.
Bora hata wasingeomba Mzize aondoke.
Sasa
Sasa unaomba vipi Mzize aondoke kwa
ili Boyeli awe anacheza dakika 90?
Kwa sababu unavoomba Mzize aondoke kuna mtu anaitwa Offen Chikola.
Chikola
Wewe umemwona Chikola leo anavyokimbia?
Umeona hapo dribble
Sasa wewe unadhani kwamba kuondoka kwa Clement Mzize ndio inaweza ikawa suluhisho la wewe kumfunga Yanga?
Nyie mnaoomba Mzize aondoke ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyinyi ni msiba.
Yaani ni msiba, aondoke abaki. Yani
sasa mnatakaje? Acheze Boyeli, acheze Mzize.
Wachague.
Dube bado tujamtaja.
Hapo Dube tujamuongelea shehe.
Tujamuongelea Dube. Hapo acheze Boyeli au Mzize aendelee kucheza.
Wanasema Dube leo alikuwa anaachia wageni kwanza wa naye bado.
Shekhe pale hata kwa Magic kaambiwa subiri kwanza.
Wewe Pale.
kwanza kufanya kazi. Duke Abuya oga.
Duke Abuya umemwona leo?
Mimi hapa hata wiki ya mwananchi sitaki.
Ya nini?
Lakini nimeona upande wa pili mnasema wenzenu kule kuna watu walikula mbili kule.
Wewe watu wana Misri wiki.
Wewe ngoja, mechi ya Simba umeitazama? Umeitazama?
Matokeo Instagram.
Sasa matokeo hata Azam walitupa ya kwao juzi wamefungwa na JKT. Hayo matokeo achana nayo. Kwa mfano mechi ya leo unaweza kusema Yanga ameruhusu goli. Je, uliona mechi? Simba waonyeshe mechi live. Watu wazione. Sio wanapostia magoli yale ya kubahatisha, sijui kaa hapa kaa hapa, sijui nani afunge. Walete mechi ambazo tunaziona kwenye TV.
Magoli yakoje hayo?
Sasa magoli yenyewe. Weka hapa, weka hapa, mlete mringo wa rekodi, clip iende YouTube.
Bwana wanangu, tukutane Dar es Salaam.
Tunakuja kupiga sasa vipigo kulingana na mpinzani. Dimba kama ile ilikuwa haistahili kumpiga mpinzani 5 6. Umemwona kwanza kapteni.
Kati ya ndonga heda.
Kazaliwa kwa ajili ya makombe.
Pasi alizokuwa anapiga unaziona? Ukabaji wake uliuona.
Kazaliwa upya Kapteni Bakari Nondo. Hatuna haja ya kusajili tena beki.